Mitandaoni wanaendelea kushambuliana. Hivi kidampa kama Lema anaweza kumshambulia Lowassa? Mfukuzeni basi kwenye chama chenu. Na mimi nakuomba mzee Lowassa, hatua uliyoianza ni nzuri. Huku ndo kwenu, hilo genge la wahuni hutaliweza. Rudi kaombe radhi kwenye chama chako ambacho kitakuzika kwa heshima. Unajua Lowassa kwenda kwenye lile genge la wahuni ilikuwa ni hasira, lakini halisi watu wenye maana tuko huku. Kwa hiyo ni busara tu arudi. Nalizungumzia kama ni kitendo cha kiungwana, na mimi naungana na rais alivyosema. Lowassa ameenda kumwambia rais, pengine ana mawazo, ameenda kumwambia kuisaidia nchi tufanye hivi, sio swala geni. Lakini pia rais wetu ana busara na ana vyombo, ana hekima. Sio kila mtu. Wewe unaweza ukamkaribisha mtu kama Mbowe, mnaenda kuzungumzia nini? Ataenda huko akazungumze nyanya zake zimeng'olewa sijui na DC. Sio swala la kitaifa, ni swala binafsi.
Sawa, Mheshimiwa Msukuma, ni kama unavyoiweka ni kama vile ni kama tayari Lowassa kahamia CCM. Kwa nini mtazamo wako uko hivyo?
Dalili ya mvua ni mawingu. Upinzani wa kweli ni kukubaliana na yanayotendwa na mwenzio. Kama chama tawala kilichoko madarakani kimefanya kazi nzuri, uungwana ni kwenda kupongeza. Hofu ya hawa kwamba Lowassa alivyoenda kumpongeza rais na kupiga picha Ikulu na kunywa ile chai, pengine wana hofu ya kwamba Lowassa anakimbia. Mimi namuomba Lowassa kwanza, huku usije, sisi hatukutaki. Akija huku anakuja kupumzika. Kaa huko huku upambane na kundi lako la wahuni.
Mara yako ya mwisho kupokea simu ya Lowassa ilikuwa ni lini?
Hata namba yake sina, wala hajawahi kunipigia simu atoe ushahidi, wala mimi vyombo viko vinaweza kuchunguza. Sina namba yake wala sihitaji kuwa na namba yake, wala mimi sijawahi kuwa rafiki wa Lowassa, ila mimi ni mwana CCM. Lowassa alikuwa kwenye harakati za CCM na mimi nilienda kufanya kazi ya CCM. Sina urafiki na mtu wa upinzani, wala namba zao sina, wala sizihitaji. Siwezi kuwa na namba kwenye simu yangu ya tochi nikajaza namba za wahuni hawa, wananisaidia nini? Ninataka kushangaa, nimemwona pia Mbowe anahojiwa na BBC, nimemsikiliza anasema kauli hiyo sio kauli ya chama, Edward Lowassa amekurupuka. Narudia tena kumwambia Edward Lowassa kwamba kwa kuwa aliamua mwenyewe kwenda kupambana na hilo genge la wahuni, acha amalizane nalo mwenyewe, kwa sababu mimi siamini na nataka kuona Mbowe asiishie kufurahisha watu kwenye matangazo ya redio au kwenye mitandao ya jamii. Toa kauli sasa tuone kama mwenye mbwa anaweza kung'atwa na mbwa wake mwenyewe. Lowassa ndo mwenye chama, wewe uliuza chama. Sasa toa kauli basi, muite, mfukuze chama. Huwezi kuanza, yani tunashangaa kuanza kuchafuliwa mtu ambaye nyinyi mnatuaminisha mlitaka awe rais. Leo unasimama wewe msemaji wa chama unasema hii sio kauli ya chama. Haya mambo kama chama kingekuwa na demokrasia halali na maadili mazuri ya chama, kwanza Lowassa na Mbowe ni mtu tofauti. Lowassa ni mzee, Mbowe ni mtoto. Kwanza kumshambulia mzee mtandaoni, mzee kama yule ni kumdhalilisha. Na mimi namuomba Mbowe, kama wewe kweli ni mwanaume, toa kauli basi ya kumuita Lowassa, umuhoji, tumuone mitandaoni anakuomba radhi. Kama wewe kweli ni mwanaume, muite. Acha kubwabwaja mitandaoni kuwadanganya Watanzania. Una jeuri ya kuweza kumhamisha Lowassa wewe hata kumtukana. Toa kauli kama msemaji wa chama kwamba chama kinaamua kumhoji Lowassa na kutoa kauli. Acha kubwabwaja mitandaoni kudanganya watu. Tunataka tuone unamhoji Lowassa. Na Lowassa ametamka kwa mapenzi yake, ambaye hata akikuomba radhi hiyo itakuwa ni dili. Tunataka atoe kauli yeye Lowassa ya kusema haungi mkono au alienda kwa bahati mbaya. Aseme kama tulivyoona kwenye mitandao. Kama mtafanya kimya kimya bado mnawadanganya Watanzania. Na mimi naamini Edward Lowassa, wewe Mbowe hawezi kukuomba msamaha, hata tuweke na hela hawezi kukuomba msamaha. Tunataka tuone sasa kama mwenye chama anatukana na vidampa hawa kina Lema. Simama sasa hapo, mfukuzeni, kwa sababu sera ya chama chenu mtu akienda hovyo si mnafukuza. Mfukuzeni, acheni kumsema mitandaoni kama mna hiyo jeuri. Aliyesema sisi wa Tanzania na watu wote wanaamini hiyo Chadema ni ya Lowassa, toa basi kauli. Hata tukiweka milioni 10 mimi nitatoa mshahara wangu nitaweka hapa. Hawana ubavu wa kumhoji Lowassa na kumfukuza, hawana.